Andochus. Lakini mheshimiwa, tumeona mezani leo umetujia na kitabu hapo, kama sikosei ni kitabu cha A Guide to the Laws of Kenya. Sasa tungepata hata udambu kidogo kwamba kuna kitu fulani tukakipata Tanzania na sisi tukaenda kukitafuta hicho kitabu ili tujue kimebeba nini kuhusu sheria, maana tumeona ni guide za hizo laws za Kenya. Tunaomba mheshimiwa, basi utupe walau hata kidogo tu ili na sisi tuende tukitafute hicho kitabu tukisome.
Mister, hii kitabu bana cha A Guide to the Laws of Kenya nilipewa na mwanasheria mmoja kutoka Kenya, ingawa huwa napendelea sana kusoma vitabu mbalimbali vya kisheria. Kuna mitazamo ya watu mbalimbali katika nchi za watu mbalimbali zilivyo, ila ni kitabu kizuri. Napenda sana kusoma vitabu vingi vingi, hasa nchi mbalimbali ambazo kwazo na zenyewe zinafuata mfumo wa kisheria. Kwa hiyo ndo vitu kama hivi vitabu na mambo mbalimbali ndo yanani inspire kuendelea kutoa huduma kwa wanajamii.
Shukrani sana Mr. Andochus, our learned lawyer from Nzumbe. Tumenukuu baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo ulivyoongelea Mr. Tuliona umeongelea umuhimu wa watu kuzijua sheria, ukaongelea masuala ya mirathi ambayo ni changamoto sana katika jamii zetu za Kitanzania, hususan hapa Morogoro, masuala ya ardhi ni changamoto. Lakini pia tuliona uligusia masuala ya mirathi, uliongelea, tunaona jamii zetu za Kitanzania nyingi katika familia zetu kunakuwa kuna changamoto sana ya ishu za mirathi. Lakini pia uliongelea masuala ya ukatili wa kijinsia, tunaona kwa watoto, wanawake imekuwa ni sehemu kubwa sana kuliko wanaume, japo uliongelea mheshimiwa kwamba wanaume pia siku hizi wanakutana na hizi kadhia za ukatili wa kijinsia. Pia uliongelea masuala ya wosia mheshimiwa, na masuala ya madai. Sasa unadhani rai yako ni ipi kwa jamii? Kwa kumalizia tu mheshimiwa, tunaomba utupe rai yako kwa jamii kuhusu masuala ya sheria, maana tunaona katiba yetu ya nchi watu mbalimbali tunashindwa kuisoma katiba yetu na hatuielewi nini inahitaji katiba yetu. Tunaomba utupe majibu hayo mheshimiwa, kwa kumalizia tu.
Kwanza nipende kukuambia kwamba sisi kazi yetu ni kutoa elimu, usuluhishi, kutatua, yani katika kutatua migogoro. Kitu kingine ni kuwakilisha watu hasa hasa mahakamani. Watu wengi wataniuliza, we bado ni mwanafunzi, ila unasemaje kuwakilisha watu mahakamani? Kwanza niwatoe wasiwasi kwamba za kikazi. Nadhani hilo la kwanza. La pili, rai yangu ningewaomba Watanzania wote tufuatilie hili jukwaa letu. Jukwaa letu litatoa elimu za mambo mtambuka, mambo ya kisasa, yani yanayoendelea katika jamii zetu. Pia ningewaomba tufate sheria, misingi ya sheria, misingi ya haki, ili tuwe na jamii bora ambayo inafata hii misingi ya sheria. Nadhani hiyo ndo rai yangu kubwa kuwaomba wanajamii wote.
Absolute mheshimiwa, tumekusikiliza katika nyanja zote mheshimiwa, uliogusia vizuri. Kama Watanzania wote wanaofuatilia hichi kipindi wamekusikiliza kwa sehemu kubwa na wamepata uelewa mtambuka kidogo kuhusu sheria. Lakini mheshimiwa, la mwisho na la ziada kabla tujafunga mdahalo wetu, kwa sababu tupo nje ya muda sana. Je, tukitaka kukufikia, kwa mfano kuna Mtanzania ambaye yuko Chunya muda huu, mwingine yuko Handeni Tanga, mwingine huenda yuko Kilindi huko, mheshimiwa, ungeweza ukatutajia namba za simu au social media page ambazo tunaweza tukakupata mheshimiwa, kwa sababu Watanzania wengi tunahitaji kufikiwa na hizi sheria kama tulivyosema vijijini huko, lakini social media zimekuwa zinapatikana kila sehemu. Je, mheshimiwa, unaweza kutaja mawasiliano yako ili tuweze kukupata mheshimiwa?
Kwanza nipende kuwashukuruni nyote ambao mmekuwa mkifuatilia huu mdahalo. Pia nipende kuwakaribisheni na kuwaomba mwakaribishe watu wote katika jamii zetu waweze kuwa wanafuatilia jukwaa letu hili la IJUE Sheria, waweze kufahamu sheria mbalimbali. Kwa upande wa YouTube tunapatikana kwa IJUE Sheria Forum. Upande wa Instagram meanwhile itakuwa Andochus Jonas.
Au unaweza ukasearch EJOC KARI, ila baadaye tutakuja kubadilisha na kuita IJUE SHERIA Forum, pamoja na Facebook ambayo bado yenyewe kwa yenye imeandika EJOC KARI. Nadhani katika peji zetu ndipo unaweza tukapatikana kwa hivi sasa. Karibuni sana, karibuni sana kwenye jukwaa letu la IJUE SHERIA. Asanteni sana.
Shukrani sana Mr. Adochus ambaye ni CEO wa IJUE SHERIA. Ulikuwa nami Mr. Jackson Frank Tito, mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa pili, Chuo Kikuu Mzumbe, katika majadiliano haya. Nadhani mwanajamii kuna ulichokipata katika majadiliano haya, na ninasema asante, asante sana, na niwatakie muwe na siku njema na kazi njema kwa kuijenga taifa. Chuo Kikuu Mzumbe, jifunze kwa maendeleo ya watu.